Tayari kuanza session yetu? Ya, basi tuchukue dakika moja hapa tumshukuru Mungu alafu tuanze. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi leo ya kukutana tena kama watoto wako katika wasaa huu kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Tunaomba na kupokea kwamba hakutakuwepo na hali ya kutokuelewa katika darasa hili. Tunaomba na kupokea kwamba fahamu zetu zinakuwa na urahisi wa kupokea fundisho la Mungu katika maandiko matakatifu. Kila mmoja wetu anasikia kile ambacho kinapaswa kusikika, anajengwa, anaimarishwa wakati Kristo anapofunuliwa katika maandiko. Katika jina la Yesu, kila jambo ambalo tunajifunza hapa linatuimarisha. Haitakuwa tu head knowledge, taarifa kwenye vichwa vyetu, lakini ni ufahamu halisi unaoweza kubadilisha maisha ya mtu anayesikia na kutazama, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuja hapa na wale ambao watasikiliza kwa njia ya audio na video. Nguvu zako zinatusaidia wakati wote kuyaelewa maandiko. Kristo anawekwa wazi na kutukuzwa sana wakati huu tunavyojifunza. Kila mmoja wetu baada ya kipindi hiki asema, hakika kuna kitu nimeona juu ya Mungu na juu ya kazi yake bora ya ukombozi, katika jina la Yesu. Amen. Ni ya sita eh? Yes. Ni siku ya saba ukiondoa na introduction part, lakini kwenye mtiririko wa masomo ni siku ya sita ukiachana na ile siku ya kwanza introduction. So tulianza au tuliendelea wiki iliyopita, we checked baadhi ya vitu zinazohusiana na uhakika wa wokovu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia wokovu, lakini tukastick na how long does salvation last, si ndio eh? Is it everlasting or don't last? Eh? Au ina last until kuna mtu mmoja anaweza kuundo. Tukasema wokovu ni kazi ya Mungu ambao hauhitaji renovation. Haleluya. Ni kazi ambayo Mungu amefanya. It is what God has done. Na kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu ndiye mwenye nguvu. Tulisoma katika Yohana 10. Actually ule mstari, tukianza leo mstari maarufu ambao ukienda uinjilisti ni rahisi sana kupopa pwa, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yaani hata uhitaji kusoma Biblia, ni kama Zaburi 23. Ili kila amwaminie asipotee. Unaona? Asipotee. You know, people can say that and don't even mean it. Kila amwaminie asipotee. Kila amwaminie asipotee. Umeona eh? Kila amwaminie asipotee. Eh? Rose, unashangaa? Kila amwaminie asipotee. Akipotea hakumwamini. Kama amemwamini na akapotea, hakumwamini Yesu, aliamini kitu kingine. Umeona? It is straightforward. Uhitaji kutumia magazi juto. Eh? Uhitaji kutumia BODMAS kuelewa ya kwamba amwaminie yeye hapotei. Sawa eh? Kuna versions zinatumia kwamba shall not come into destruction. Amwaminie yeye. Kwa hiyo kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hata neno uzima wa milele na yenyewe ni dense statement, ni phrase nzito, uzima wa milele. Uzima alafu wa milele. Tuliangalia neno wa milele Kiingereza eternal ni, mnakumbuka? Na yenyewe ni everlasting. Actually kuna version haziandiki eternal, zinaandika everlasting life. Unajua mmesoma version mbalimbali, everlasting life. So everlasting, tukauliza how long does everlasting last? Jamani, how long does everlasting last? Umeelewa eh? It is, yani usiache, nisemaje, usiache tu akili nyumbani. Read while your mind is okay. Si ndio eh? Tukasema how long does everlasting last? Tukasema ina last forever. Ndio maana everlasting. Maana yake without no end. Actually inaonyesha kwamba ni kitu ambacho ina perpetuate beyond the border of living beings. Haiondolewi na kufa. Na tulisoma kwenye Warumi 8 Kuanzia 32, Roman 8:32. Pale Paulo anasemaje? Yeye asiyemwachilia mwana wake wa pekee, atakosaje kutukirimia vitu vyote pamoja na yeye, au mambo yote pamoja na yeye? Alafu akasemaje? Ni nini kitakachotutenga? Nafikiri kuanzia 38 pale. Romans 8:38. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Basically, ngoja niseme kitu hapa kabla hatujaenda hata. Nafikiri tuichambua kidogo. Neno ukishasema upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu inarifaa nini? Kama Mungu anakuja kwenye mawingu anasema, I feel you, you know, I love you so much. You people, I just love you. Mwah. Wow. Do you feel that? Yeah, we feel it. Upendo wa Mungu uko describes kwenye neno lake. Umeelezewa kwenye neno lake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa upendo wa Mungu unapatikana na unadhihirika kwa namna alivyomtoa Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. That's the love of God at work. Kwa watu wengine wanasemaga, hivi kweli Mungu ananipenda mimi? Sema, anataka alale usiku asikie Mungu anamnong'oneza, binti yangu nakupenda sana. Ukitaka kujua Mungu anakupenda, angalia alichokifanya katika Kristo Yesu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Haleluya. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako, akafufuka ili ya kuhesabiwa haki. Warumi 4:25. Kwa kwenye hiyo Roman 8:32, angalia vitu alivyotaja pale. Nataka niseme vitu kadhaa alafu tuingie kwenye sehemu ya leo. Kwenye Warumi 4, Warumi sorry, 8. Warumi 8 mistari ya mwisho ile 30 na 38. Paulo, haleluya. Anasema kwa maana nimekwisha kujua. Actually Kiingereza anasema for I am persuaded. Unajua kuwa persuaded? Have you ever got persuaded with anything? Isije kama hamna kitu ambacho umeweka persuaded kwenye maisha yako yote. Have you ever got persuaded with anything? Mbona hamnijibu watumishi wa Bwana? Eh? Mnaniangalia. Hamna kitu ambacho mna uhakika nacho beyond the reasonable doubt. Nimesema anything. I know salvation is spoken here. Any other thing. Kitu ambacho una uhakika nayo au ubinadamu ni mwingi. Sasa yani mimi nije kufa njaa. That is not possible. I am persuaded. Sasa ngoja kwanza, samahani. Dunia ina mambo mengi sana. That one I'm not persuaded. Okay. But when it comes to salvation, Paul anasemaje? I am persuaded. Si ndio eh? Ninao uhakika. Nimekwisha kujua hakika. That's being persuaded. Ya kwamba wala mauti, angalia vitu anavyovitaja. Si ndio eh? Wala mauti, wala uzima. Death, life. Wala malaika, wala wenye mamlaka. Like angels, principalities. Wala yaliyopo, halo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini. Unajua anaenda kwenye edges zote, engo zote, ili pasibaki na ombwe, pasipo na emptiness. He's covering everything, si ndio eh? Akisema chini anasema na juu, akisema maisha anasema na mauti, anasema na uzima, anasema malaika au wenye mamlaka au wenye nguvu, vilivyopo wala yatakayokuwepo. Things that not the thing present, nor the things that the things to come. Asemaje? Wala yaliyo juu wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote, kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ndio maana Yeremia aliweka swaga zake akasemaje? Mungu anasemaje? Nimekupenda kwa pendo la milele. I have loved you with everlasting love. You know, this is the love that does not lose value. Si ndio eh? Kwa watu wengine wanapenda watu wakati fulani. Yaani unaweza kukuta mtu alikuwa anakuspoil, unasema wow, I feel like heaven and earth are meeting together today. Alafu baadaye anasema ah, ndo huyu. Nini kimebadilika? But when we talk about the love of God, it is the love that does not fluctuate. Si ndio eh? Can men fluctuate in relationship? I'm talking men, manake human beings. Yes. Does God do that? God has to be different from what? Men. Si ndio eh? Pendo la Mungu ni la milele. Kwa hiyo ni katika upendo wake ndio amefanya kazi yake. Hilo pendo la milele. Asemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. This is the love of God in operation. Kwa hiyo Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka ni demonstration ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Na katika upendo unachotakiwa kufanya nini? Is just to receive. So God gave his love to us by what? The death and resurrection of Jesus Christ. Mungu ametupenda katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio demonstration of the love of God. Sasa sababu Mungu anapenda kwa tendo, Mungu hapendi kwa maneno. Eh? God do I love you, God doesn't have to say I love you. Kwa kama unasubiria useme Mungu actually, upendo wa Mungu actually ni knowledge base. Ni ufahamu ulionao juu ya kazi yake. Sio hisia. Sijasema haugusi hisia, eh? Si ndio eh? Sijasema haugusi hisia, lakini upendo wa Mungu sio hisia. Okay, naweza nikafeel, ninaweza nikawa najisikia kutopendwa na Mungu. Mwanadamu anaweza kujisikia vitu vingi sana. Does it change kwamba anapendwa milele? No. Si ndio eh? Ndio maana actually neno la Mungu linatufundisha that we should never rely on feelings. Sasa feelings ni temporary. They come and go. Nilikuwa naongea na kijana mmoja leo, nikamwambia kwa state ulionayo, nilikuwa namshauri mambo ya mahusiano, kwa state ulionayo huelewi Kiswahili wala Kiingereza. You literally don't understand anything because you feel you are in love. And his heart is lingering. Vitu vinawaka. Yani ukimwambia subiri kidogo, kama unamchelewesha dunia itaacha kuzunguka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tufanye kazi yetu ya kiutumishi ya kichungaji. Lakini yani, amekanyaga speed yani 160. Ukimwambia pause kidogo, yani hey, anatamani akufuate akubamize. Lakini hakuna tu ana uwezo. Kwa nini? Kwa sababu moyo, kwa nini? Hisia zimetaradadi. Hisia zina flow, ziko kitonga. Hisia ziko kitonga, zimekata break. Unamwambia, hey, wait. Is that person even a believer? Sasa, hey, mchungaji utadanganywa. Yani maeneo kama hayo ikifika unawaangalia vijana wanasema ngoja, ngoja kazi. Ngoja. Akioa tu akafikisha ndani yale mambo yote anang'ang'aa hivi. Ule wow, umbo namba 8 akaona mabonge bonge ya nyama yamekaa vibaya. Lakini zamani sasa anaanza ku revisit zile feelings alizokuwa nazo, hazipo tena. Anambia umeingia sasa hivi tunapenda kwa akili. Wewe tulikwambia kwanza fanya calculation hizi za hapa za muhimu zitakuja kumata baadaye. Yaani nikimuona tunasikia kama kuchanganyikiwa. Okay, itafika mahali ukimuona unasikia kama anakuchanganya na kuvuruga. Utaendelea kumpenda? So actually the word of God teaches us not to rely on feelings. Kwa sababu feelings can danganya. Bwana asifiwe. Walio single mmenielewa? Sijui hata kama amenielewa. Anyway, nilikuwa nasema hivi, upendo wa Mungu is not based on our emotions. Si ndio eh?
It is the state of being. He's not going to go ups and down. Si ndio eh? Upendo wa Mungu ni fixed. Hajawahi kupungua, hajawahi kuyumba. And actually, the revelation of the love of God can only be obtained through the death and resurrection of Jesus Christ. Na hiyo inaitwa kazi ya Mungu ya milele. Mtumishi wa Mungu Suleiman, mwenye mambo mengi kidogo. Suleiman aliye kusema kitu kimoja kwenye Mhubiri, ndo Ecclesiastes, eh? Kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri iko nyuma ya Ufunuo, mbele ya Mwanzo. Pale katikati utaipata. Huwezi kukosa. Yaani huwezi kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo usipate Mhubiri. Asemaje? Najua. Paulo alisemaje? I am persuaded. Maana yake I know for sure. Si ndio eh? I am persuaded that nothing can separate me from the love of God. Huyo anasemaje? Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. The day I read this, sema, hii nzito. Kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Unajua ukombozi ni kazi ya Mungu. Si ndio eh? Who was doing the job in redeeming us? Ni sisi au yeye? Ni yeye. Unajua shida ya watu wengi kwenye definition ya kazi ya Mungu huwa mara nyingi hawairelate na kazi ya Yesu kufa na kufuka, kufa msalabani na kufufuka. Wanairelate many times na mambo ya ajabu ajabu. Ngoja niwaambie ukweli. Ni sehemu gani umewahi kusikia maneno kazi ya Mungu haina makosa ni wapi? Ulisikia kanisani wakati wa mahubiri? Ulisikia wapi? Mtaani, sehemu gani? Kwenye misiba. Imagine, this is actually a devil at work. Imagine sehemu ambayo tunasikia kazi ya Mungu haina makosa ni pale ambapo majeneza yako mbele yetu. We are not looking at the cross. We are not looking at his resurrection. Mtu kafa and you know. So saddening. Imagine kwenye misiba ndo tunasikia kazi ya Mungu haina makosa. Imagine. Basically tunasema this is God killing, au sio? Au literally God allowing the killings. Kwa hiyo hata kama mtu amekunywa sumu mwenyewe anasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa maana yake Mungu amemwelekeza akachukua sumu akanywa, kazi yake haina makosa. Mimi nasemaga hivi, give a dog a bad name. Call a spoon a spoon. Sawa eh? Ndio maana Wakristo wengi hata wakati mwingine hawezi kukemea vitu vya ajabu kwenye maisha yao, kwa sababu they see like ni kama vile Mungu anafanya kazi. Okay, wakati tunaenda wapi huko? Anyway, let's see tunaelekea wapi. Kuna wakati kulikuwa kunatoaga na ajali nyingi sana miezi ya Krismasi na Disemba hiyo, Krismasi na nini Januari. Watu wengi ajali zilikuwa zinatokea hata kwenye main road. Unakumbuka? Kuna nyakati zilikuwa hivi. Actually marehemu hayati alipoingia madarakani John Pombe Magufuli zilikata. Sawa? Unakumbuka? Okay. Unajua kiliongezeka nini tu? Magari mengi kwa mfano ya mabasi yaliongezwa speed governor. Yaani Sumatra waliweka kile ambacho kina control speed isizidi 80. Mnakumbuka? Okay. Ajali zilipungua? Okay. Okay. Wale wana maombi waliokuwa wanaomba mwezi wa 12, roho zinanyonya damu mwezi wa 12 ziache kunyonya damu, walienda wapi? Kazi yao ilikuwa nini baada ya hapo? Just somebody got in power and controlled everything. Simple. By just a click like, hey, Sumatra fanyeni kazi yenu. Kwani watu wanakufa ovyo ovyo? Kila kitu kikawa controlled. Unanielewa ninachomaanisha? Okay. Lakini ajali zikiwa nyingi, tunasema kuna kitu Mungu anatuambia. Ya vile ukitaka kuongea na mtoto wako huwezi kuongea naye kawaida. Unakuja unambamiza kwanza makofi, unampiga mwakwe. Sasa bila shaka mama kuna kitu anakisema hapa.
Yeah. That's how we define God. Na Yesu anasemaje? Ninyi mlio waovu, mtoto wako akikuomba samaki humpi nyoka, akiomba mkate humpi jiwe. Anasema ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vyema, si zaidi Baba yenu wa mbinguni. Yes, basically ana describe kwamba God is good than even you. Okay, sasa maelezo yetu sasa juu ya wema wa Mungu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, actually naona kama kuna huu ugonjwa, kuna kitu Mungu ananifundisha. Sasa nikamuuliza, ana mtoto, nikamwambia, can you take the hand of your baby na put on fire to teach him how to be patient? Will you? Asema, don't even mention that. You say you are good than God. Now pay attention to how we perceive God. Noma sana. Paulo, kwa kazi ya Mungu basically it has to be explained in the word of God, sio misibani. Imepatikana kwa namna alivyofanya, alimtoa Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. That's God's business. Angalia kwenye wa Mhubiri 3:14. Anasema najua kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. How long does the work of God last? Forever. Akasema kitu cha ajabu sana, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Can you imagine that? You cannot actually, ngoja nisome Kiingereza. I know whatsoever God does, it shall be forever. Nothing can be put to it, nor anything taken from it. Umeona eh? Akasemaje? Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Shida ya neno kumcha pale, Kiingereza ametumia neno fear. Fear ina two connotation kwenye Bible. Fear can be negative kwa maana ya fear of terror, au fear can be positive kwa maana ya reverence. Tuko pamoja eh? Can be reverence. Sasa one of the problem, okay, kwa hiyo okay, kama Mungu amefanya kazi bora ni ili tumkimbie, that we should revere him. So maana yake kwa Mungu amefanya kazi bora ili tufanye nini? Ili tumheshimu. This is actually the word fear before him here basically ina mean to worship, to honor, to see him as wow, kazi ambayo haiyumbi. This huyu ana deserve our honor and praise. That's basically what Solomon is saying here. Sawa eh? Kwa kuna facts nyingi zinazoonyesha kwamba kazi ya Mungu inadumu milele. Actually ni bora kuliko kazi ya wanadamu wote. And Isaya alitoa mfano mwingine. I'm just doing the recap. Isaya alitoa mfano mwingine akasema, mama anayenyonyesha hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye. You remember that? It means anaonyesha kwamba mama akiwa na mtoto anakuwa very compassionate with the baby. Si ndio? Lakini anasemaje? Hawa anaweza kusahau. Huyo anaweza kusahau. Pamoja na kwamba ana compassion, compassion yake inaweza ikafika sehemu kafed. Akasema lakini mimi sitakusahau wewe. Umeelewa maana yake? So basically tuliona kwamba kazi ya Mungu ni bora. Na tumeona ya kwamba ni tofauti na utoaji wa kondoo, mbuzi na mafahali. Si ndio? Kwenye utoaji wa mbuzi, kondoo na mafahali kulikuwa hakuna nini? Hakuna ondoleo la dhambi. Kulikuwa na covering. Na Wayahudi walikuwa wanafanya, wanakuwa na ile sin conscience inaibuka kila baada ya muda gani? Mwaka mmoja. Lakini kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo sio tu ilikuwa inasafisha dhambi, lakini ina deal even with sin consciousness. Umeona eh? So it is strong to that level. Kwa sababu ni kazi iliyopatikana kwa dhabihu ya Yesu Kristo, na tukasema aliyetolewa sio mnyama. Kwa kuna lugha fulani napendaka kutumia, asema actually kuokolewa kwetu ni kazi ya ukombozi, is a redemptive activity. Kwenye kuredeem something, you give something valuable to take something. Si ndio eh? Sawa, tulitumia neno apolutrosis. Apolutrosis ilikuwa inatumika na Wagiriki Kile namna ambavyo unatakiwa utoe kitu ili mtu ambaye alikuwa mtumwa awe nini? Awe huru. Kile unachokitoa kinaitwa lutron au ransom. Si ndio eh? Kwa hiyo you give a ransom to free a slave. Actually, imagine we are slaves in sin. Let's put some guy called the devil is in control. Sawa eh? In this place called sin world. Si ndio eh? Si ndio? Okay, because he uses sin to give what? Death. Okay, now Jesus actually did something. He gave the ransom. Si ndio? And then akatuhamisha kutokea katika ufalme wa giza kwa hiyo ransom na kutuleta katika ufalme wa nuru. Let me ask you a question. If we want exchange to take this back, you have to give what? A ransom also. Alafu hiyo ransom, hiyo fidia iwe bora kuliko uliotolewa. Ndio unaweza ukamrudisha yule ambaye amekuwa slave wa haki. Si unajua sisi ni watumwa wa haki, eh? Tulikuwa watumwa katika giza, lakini tumekuwa watumwa wa haki kwenye Romans 6 Paulo anaandika. Ukimchukua mtumwa wa haki au mtu aliye katika Mungu, unajua hata kwenye haki unafungiwa. Unakuwa slave of righteousness. Maana yake you belong there. You don't belong to any other place. Okay, huyu mtu atolewe kwenye in this place ambaye amekuwa bought. Unajua ukiokoka Mungu anakununua eh? Kwenye Ufunuo 5 iko wazi pale. Si ndio eh? Tena Biblia inasema wazi sehemu nyingi tu, sisi sio mali yetu wenyewe. Sawa eh? So we are bought, we were bought somewhere. We were under ownership of another. Then tukawa translated into the kingdom of his dear son. Ephesians 1, 2 Paul anasema. Alafu tukawekwa huku. So you ask, if it is God that became a man, incarnated, and he became the best sacrifice. If you want to take this person back to where he was, you need the best, the better sacrifice than that of Jesus. Ambayo you really have to think beyond the universe, beyond the heaven and heavens, and become another personality out there in the place where we don't know, to think like there is a better sacrifice than that of Jesus. Kwa sababu ilikuwa ni sacrifice ambayo ilikuwa haina blemish, haina spot. Huwezi kucompare. Ni one sacrifice, ndio maana ilitolewa mara moja, kwa sababu capacity yake ikitolewa inafunga kazi. Ni kwenye dhabihu ya Yesu Kristo peke yake au kwenye ukuhani wa Yesu Kristo peke yake ndio Mungu ameweka kiapo, oath. For God to put oath on something, he say in this cannot be broken. Unaweza ukaapa kwenye haki na hapa huyu hata mfanyeje hawezi ku break the covenant. That's why nashangaa tu watu wengi wanafundishaga upupu kwa kusema ya kwamba we have covenants with God. Hakuna mtu hapa anaweza kuweka covenant na Mungu. Hapa sio kwamba nyinyi ni waovu na mimi nikiwepo. Hakuna mtu anaweza akafanya covenant hapo na Mungu. Sema I'm having a covenant. God had covenant with himself in Christ. Sisi ni beneficiaries. Wewe huwezi kuwa na covenant na Mungu. Utachemsha asubuhi kabla jioni haijafika. Actually, why am I going there? Let me give this allegory of okay. Of Abraham alipoambiwa atoe dhabihu na Mungu kwa ajili ya covenant. Sawa? Sawa. Let me give you history ya Wayahudi ya covenant zinavyofanya kazi. Covenant ilipokuwa inafanya kazi ni kwamba tukikubaliana na hiyo, na Abraham amefanya na baadhi ya wafalme covenant ili pawepo amani. Wanatoa mnyama, anachinjwa, mnagawa katikati nusu kwa nusu, mnapita katikati. Ni kama vile unajilani ya kwamba atakayechemsha hapa kipato apatwe na baya. Sawa? Sawa? Okay, Abraham na Mungu alivyokuwa na covenant, unajua kilichofanyika? Walipasua yule mnyama. Walipopasua akalala. Afanyanyuka aona kuna mtu kapita. Kwa hiyo he did not pass.
Akaona wanyama ndo wanabeba zile nyama walizo nani. So himself did not say anything. And that's why kwenye Yeremia 31 zote zimejaa I will do, I will do, not we will do. Anachowaambia ni, you will be my people, you will be my people, I will give my spirit. Sawa? There is no place I'll give my spirit and you give something. Na ndio maana nilisema kitu kama mnakumbuka. In salvation there is only one thing we contributed. It was our sins. Ndio maana unaposema kuna maneno ambayo mimi siwezi kusema wakati na mtu ameokoka, namwambia atamke maneno nyuma yangu. Alafu namwambia sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu. I give my life to you. You were dead, my dear. The way God looked you before having Christ, you were dead in sin. Umeenda kuhuishwa. Si ndio eh? Mungu hawezi kufanya covenant na dead person. You just went there to receive life. Hiyo mistari inakuja kichwani kwako, siyaogope. Tutashughulikia. Sawa eh? Yaani kwa mistari kama 5 imekuja kichwani. Pa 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 pa. Yote umeyachukua nje ya muktadha. You see? So it's very important to understand like God really does the best kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hiyo, if there is a sacrifice, it has to be better than that of Jesus Christ. Na sijui kama kuna mtu in this room who can tell us where is that better sacrifice. Sijui iko wapi. Umeelewa eh? So God did something no man can do. Si ndio eh? Ili awe Mungu, inabidi afanye kitu ambacho hakuna mtu kati yetu anaweza kafanya. Kama Mungu anaweza amekuja kufanya kile ambacho tunaweza kufanya, there's no need. Ndio maana kwenye labda tutacheki leo kidogo kwenye Wagalatia 2:21 anasemaje? Kama haki inapatikana kwa sheria, maana kwa jitihada za mwanadamu, Kristo alikufa bure. Kwa kama ilikuwa inawezekana mimi kwa kujitahidi naweza kujikomboa, Yesu angekaa zake tu anasema, "Hey, ndugu, jitahidini. We komaa tu. Komaa, fikisha 100, 100 inawezekana. 100, 100." Na ndio maana watu wengi wanaojitahidi kujikomboa kwa jitihada zao, utakuta wao wana kitu ambacho wanakirap hiyo jitihada zao. Kabla hawajalala wanajitakasa. Ukiwauliza damu umetoa wapi, hawezi kukuambia. Ila anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anachukua damu. Damu ya Yesu unaichukua kutoka wapi? Wakati naambia Yesu mwenyewe kuhani mkuu ameitoa damu yake mwenyewe. Alafu wewe kuna ndoo kumbe umeiweka. Macho kama ya kwako. And you're picking the blood of Jesus. Bora hata wanaotumia kujitakasa, japokuwa iko wrong. Na wengine wanamwaga mpaka barabarani.
Au unazungusha.
But what?
Au unafanyaje?
Damu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, sio kumwaga pembezoni mwa nyumba. That was the use of the blood. The reason for his sacrifice was what? Sin. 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 You are protected in the kingdom of God because you are a son of God. Angels are in touch and charge because Paulo anasemaje? Tunalindwa kwa njia nani, ni Petro, kwa njia ya imani. So we believe we are protected. Actually, kwenye Hebrews 1 talking about angels, 1:14, that they are ministering spirit. Ambao wafanya kazi gani? Kwa ajili ya kuminister those who have inherited salvation. Instead of doing the right thing, you are doing a wrong thing. A wrong thing with the right thing. Sijui nifanyeje hata sijui nilichokisema. Lakini nafikiri umeelewa. Because now you take the blood, you paka kichwani, mnafikiria ni poda au? Nachukua damu ya Yesu. Alafu mtoto akwambia, mama, damu umeiweka wapi? Wengine wakaenda mbali, wakiona haipatikani kirahisi, wakaamua kuweka kwenye chupa, wakachukua fruto, wakaita damu ya Yesu. Mtoto mmoja nikutana naye Morogoro wakati fulani, tunashangaa tu mtoto kila siku achukua kitu anakunywa. Sasa Unakunywa nini? Sema damu ya Yesu. Alafu kwa bahati mbaya ikaisha kabla kambi haijaisha. Damu yafanya nini? Imeisha. Akaanza kulia mfululizo. Tukamuuliza unalia nini? Akasema damu ya Yesu imeisha. Pigeni mama yangu simu. Angalia tunawaharibu watoto tangu wakiwa wadogo, tunawapa fruto, tunawaambia damu ya Yesu. Tunawapa inaitwa mizabibu, tunawaambia damu ya Yesu. Kama mtoto anakuwa akijua damu ya Yesu ni material, ni viminika. Wanakunywa damu ya Yesu. Wanakunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya kunywewa. Hey. Hii damu ya Yesu itakuwa tamu sana. Even the Old Testament hawakuwahi kuinywa damu ya Yesu. Ile damu ya wanyama hawakuwahi kuinywa. Ilikuwa inafanya nini? Inanyunyizwa kwenye nini? Kwenye kiti cha rehema, hilasterion. Kwenye kiti cha rehema, kwenye mercy seat. So, where do we get these things? Tunawaza kama waganga wa kienyeji. Umeenda kwa mganga wa kienyeji, umepewa kitu, unahamisha kwenye Biblia. Ndio maana Tanzania, eti Tanzania, Afrika tuna Africanized gospel. Yaani mambo mengi tumejifunza kwa waganga wa kienyeji, tukaleta kanisani, tukawekea na mistari. Ikaonekana Christianity. Anyway, tusiende huko. Lakini tumefika mbali. Turudi. Kazi ni bora sana. Ni bora sana. Kwa sababu ni nini? Ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Let me put an alert. Siku ya kwanza mimi nasikia mtu ananiambia ukweli kwamba nilikuwa na mispractice Christianity, nilisikia hasira. Sijui kama na nyinyi mtasikia hasira au mtafanyaje. Actually mmoja nilimblock, lakini baadaye nikafikiri, lakini nimemblock lakini aliongea fact. Unajua kuna yule kiburi eh? Nimemblock lakini aliongea fact. Alafu nikaenda nyumbani nikasema jamaa amenichana sana. Sema amenichana sana. Alafu baadaye nikaanza kum unblockua. Unamtumia friend request tena. Alafu akaandika kingine nikamblock tena. Sasa mbona yuko very straight? Yaani kama vile anasema watu wengine wana kiburi. Sio kiburi. Ni kwa sababu alikuwa anaisema kwa namna ambayo ilikuwa inani hit. Sema kwa nini asirap kidogo? Sema watu wengine wajifanya wajuaji, kumbe mimi ndo mjinga. Lakini baadaye when I started look at that, sema there is something I don't know. Sasa imagine umeanza kuchukua umaarufu mahali mahali. Alafu mtu amepiga notes zangu zote nilizofundisha juu ya Goliati na Daudi. Kavifumua vyote, nilikuwa nataka kuandikia vitabu. Sema, sasa nimebakia na nini hapa? Hey, imagine. Inauma eh? Umesha kabisa umeanza kitabu chako cha peji 400. Mtu kapiga nondo moja tu, kafuta notes zote. Tayari umeshajiita the best selling author. Umeweka kwenye vision pale ukutani, umeweka upcoming best selling author. Mtu kapiga msumari mmoja ukasikia hey, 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 hey. Kanikafuta kila kitu. Umeona eh? So don't be angry, okay? Sikiliza tena. Sawa eh? Sawa? Sikiliza tena. Okay, kwa hiyo tukasemaje? Nakumbuka eh? Kwa hiyo tusema that you cannot renovate the work of God because it is God that does it. Ni Mungu ndiye anayefanya. Kazi ya mwanadamu ni kufanya nini? Thank you. Just believe. Na tukasema neno just believe is not actually an easy activity. It's not an easy activity. Sababu kitendo cha kumwambia mtu amini tu na mtu ambaye amezoea kuchangia kwenye kila kitu. Kumwambia mtu kazi yako ni kuamini tu. And that's why, ngoja niwaambie siri. That's why setting ya ujio wa Yesu Kristo ilikuja kwa Wayahudi. Unajua Wayahudi, they have many laws where they are trying to use to please God. Si ndio eh? Wengine wanasemaga ni 613. Mimi bado sijazihesabu. Kwa I just rely on them. 600 something laws, si ndio eh? Kwa like everything they have to do to God, walikuwa na visheria vingi tayari vya kufanya. Alafu unakuja 600 in one sermon unawaambia delete. Only believe. Unaweza kuelewa kwa nini wakina Paulo walikuwa wanapigwa mawe. Unawaondolea vitu ambavyo akiamka asubuhi ndo anasema, mchana saa 6 ndo anasema, jioni ndo anasema. Alafu maana yake hey, mtu mmoja alimwambia mtumishi mmoja ambaye alifundisha faith, righteousness by faith. Akamwambia mbona unaua dini yote kabisa? Unaondoa dini. Tutafanyaje? Unaondoa dini. Like sasa tuta practice nini? Sio kama unaelewa eh? Kwa sababu kuna vitu vinapigwa. Imagine mtu ambaye alikuwa akianza kuomba anajitakasa kwanza. Umemwambia umetakaswa katika Kristo Yesu ulipoamini. Umefuta nusu saa ya maombi. Akimaliza anaomba maombi ya rehema. Unaambia ninyi ambao kwanza hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema. Kuona rehema nimepata. Ndio. Sasa nusu saa nyingine umeondoa, mimi nabakia na nini? Alafu anapiga nyingine. Kuna ile sasa akimaliza kuomba rehema anamuita Roho Mtakatifu aje.
Anamshusha.
Unamwambia Roho Mtakatifu yuko ndani yako na hana mpango wa kuondoka tangu siku ile ulipoamini. Umeondoa nusu saa nyingine. Atakupenda. Cha kwanza, that's the war.
Maana yake kwamba hatutakiwi kuomba maombi ya rehema, kwamba there's no point or part of kuomba rehema at all.
Tutaenda huko mbele. Kama unaomba au unapewa kwa imani, tutaangalia kwenye maandiko, si ndio? Hata mimi sina jibu kichwani, jibu kwenye Biblia yako. Sawa eh? Naomba rehema. Yaani Mungu mwenye rehema unamuomba rehema. Sasa kwa nini tu Mungu mwenye rehema? Mungu nipe rehema sasa. Kumbe sijakupa eh? Oh, asante mwanangu kwa kunikumbusha. Chukua rehema. Anyway, we shall check on that. Umeona sasa?
Na maswali matano hapa nimeandika.
Andika 20. Usijali, usijali. Mi niliandika mengi sana. Na sijaanza kufundisha, nilikuwa naongea tu. Tuanza kujifunza sasa. Okay, so it's so important than we learn. Than we learn. Na learning huwa nisema ni kama mnakumbuka niliwaambiaje, kwenye learning kuna mambo mawili. You learn, sometimes you unlearn, and sometimes you relearn. Ngoja nikwambie, the hardest part is unlearning. The hardest part is unlearning. Si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo we checked some things, tukasema leo tuangalie, nataka tuwe na some series ya kucheki mtu anaposema nimeokoka, amepokea nini hasa? What have I received when I believed? So kuna vitu kama 17 hivi tutacheki ni hii series ambavyo the thing that you received in that assurance. Tutaangalia na hiyo rehema kama tunakuwa nayo au tunaomba rehema. Baba, kumbuka rehema. Asante kwa kunikumbusha. Katikati ya ila nyie mna kumbukumbu mpaka mnamkumbusha Mungu. Kwa vizuri sana. Inabidi Mungu aje kuandika notes kwa. Eti kumbuka rehema. Unajua tuna imagination, let me say something. Tuna imagination ya kama Mungu ni jamaa fulani likorofi limekaa kwenye kiti kinayumba hivi. Alafu anambia mtoto akuja, baba naomba ada. Sasa ongea vizuri wewe, kuna vitu hujavisema. Anasema wewe ni mkuu sana. Anasema sawa, lakini bado hujasema. Wewe umekaa mahali pa juu palipoinuka. Yeah. Sasa. Kwa hiyo ukimaliza anasema kwa hiyo una shida gani? Anasema nilikuwa nataka tu ada. Sasa chukua hapo. Na angalia utumie vizuri eh. Sasa hapo enda kwenye kiti chako. Anakuja baba, nakuja mbele ya kiti chako cha rehema. Kiti cha rehema. Anyway. Okay, leo tutaangalia kitu cha kwanza ambacho umepokea siku ile ulipoamini. Moja, umehesabiwa haki na ni mwenye haki. You are justified and made righteous. Justified and righteous. Umefanya nini? Umehesabiwa haki na ni mwenye haki. Praise Jesus. Mtumishi wa Bwana unahema kwa nini? Wewe vumilia tu, vumilia tu. Sindano inaingia. Umehesabiwa haki na ni mwenye haki. Write that. Tutafanya a bit of discussion there. Umehesabiwa haki na you are justified And righteous. And we check the Bible, si ndio eh? Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno linathibitika. Warumi 3, actually let me say something about the book of Romans. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, Paulo aliandika defense ya justification by faith au righteousness by faith. So famously the book of the epistle to Romans inaitwa Paul's Doctrine of Righteousness or Justification. Ameandika kwa namna ya kwamba kila mtu anatakiwa kuhesabiwa haki kwa imani. Kuanzia sura ya kwanza anaelezea mtu akiwa chini ya sheria au akiwa hana sheria, yaani akiwa mataifa au akiwa Myahudi, wote wanatakiwa kuhesabiwa haki kwa nini? Kwa sheria. Kwa sababu watu hukosea wakiwa kwenye sheria na wakikosea wakiwa hawana sheria. Ndio maana anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. He was referring to changanya Jews and Gentiles. Wote wametenda dhambi, wote hapo sio dunia nzima. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana B yake nasemaje? Wanahesabiwa haki bure wote, si ndio eh? So when you appear before God as a Jew or you appear before God as a Gentile, you appear before God with full laws or you appear before God without any law, to be justified before God is by faith. Kwa Mungu hapokei uso wa mwanadamu wenye jitihada zake. Mwanadamu anatakiwa kumwamini Mungu ili yeye amhesabie haki. So we can see some things on that. Roman 3:21 and 24 anasemaje? Mpaka 24. Una version gani? Naomba nisome Kiswahili. Anasema lakini sasa, unaona sasa eh? Kwa ina maana this is a discussion, si ndio eh? Umeelewa sasa eh? This is a discussion. Lakini sasa haki ya Mungu inaitwa haki ya Mungu, the righteousness of God. Imedhihirika pasipo sheria. Okay? This is a law, eh? Sawa eh? Inashuhudiwa na Torati na manabii. Did we discuss maana ya Torati na manabii? Torati manabii in this context ni nini? Old Testament. Nakumbuka eh? Maana yake if, ngoja ni pause kidogo. Ukisoma vizuri Old Testament, you learn ya kwamba ujumbe ni kuhesabiwa haki katika Kristo bure kwa imani. Inashuhudiwa, maana yake they testify that. Testify that. I can literally show you hata watu ambao wanaitwa wenye haki kwenye Agano la Kale, they were not people with good deeds. Sema tukisomaga tunafumba macho. Unamsoma Ibrahim baba wa imani, unamwona hana makosa. Wala leo sina mpango kutaja makosa yake. Lakini anaitwa rafiki wa Mungu. Kama urafiki wa Mungu unapatikana kwa jitihada, Ibrahim asingeona ndani. Najua mtakumbuka kirahisi ya kwamba he lied twice. Utakumbuka. But I'll go further. He had an army. He went in the place, akapiga ambush, he killed many people. Hiyo vipi? Jana tulikuwa tuna study namna alivyomtoa Isaka. In fact, alipoenda kumtoa Isaka hakumrudia mke wake. Alikula kona. Mke wake alipokufa ndo baadaye akaenda kumfuata kwenda kumwombolezea na kumzika. That man. That man. Abraham angehesabiwa haki kwa matendo hivi, haoni ndani.
Yaani kwa hiyo alimwacha.
Mama, ngoja nikwambie kitu. Mimi nimchukue mtoto wangu David. Serious, naenda kumchinja. Sawa? Naenda kumchinja. Sawa? Mtoto wako wa pekee, una miaka 100. Kumpata yenyewe mbwembwe. Si ndio eh? Ilikuwa issue. Alafu mwenyewe ulijua ulikuwa hauna kama utampata. Ulipoambiwa utampata ulicheka. Alafu ukampata. Alafu uambiwe mzee alitaka amchinje na alikuwa ameshamfunga mikono na amemweka juu ya altar. Mzee akarudi nyumbani. Alibaki Beersheba. Mke alifia Kiriath Arba.
Anyway, tuachane na Ibrahim. So kama Abraham amehesabiwa haki, ujue ni kwa imani, sio kwa matendo yake. We shall see it here. Sawa eh? Musa nani Daudi anaitwaje? Yaani ungepay attention to the focus of Old Testament ambao Mungu anawa praise, ungegundua ali praise imani yao, sio matendo yao. Nani anaitwaje? Daudi. A man after God's own heart. Na mnavyosema kwa mbebe, kwenda mseme Kiswahili. Mnasemaga a man after God's own. We teach like David was a kind of good guy. Amjui Daudi. Mnamjua Daudi? Hey. Huwezi kusoma Old Testament ukaona watu wale ambao Mungu amehesabia haki kama walikuwa na haki ya matendo. Unless uwe bias in reading. Uamue kupotezea uhalisia, ukiacha akili wakati unasoma. Usiache akili. Biblia haiogopi akili yako eh? So think through. Yule mtu imagine. Sitaki kusema leo. So that's Moses. Moses, unajua Mungu alipokutana naye hajamwambia unakumbuka uliwe mtu akamfukia kule. He did not actually raise that story. But kwenye Hebrews 11, Moses by faith. Moses by faith. Not Moses by his good deeds. Asingetoboa. Si ndio eh? Moses, in fact, anawaambia Wayahudi wasioe wanawake wa kigeni. Lakini Zipora yuko nyuma hapa. Tuache. Zipora yuko hapa. Na ukitaka kujua kwamba yeye alikuwa rafiki wa Mungu, kuna watu wawili waleta mdomo. Miriam na Haruni akamwambia we. Sababu mwenye haki huyu Mungu hampigii kucheki matendo yake ili amhesabie haki. Alimhesabia kwa sababu alimwamini Mungu. Na kwa kumwamini Mungu alikuwa mkorofi. Hivyo Mungu anaongea na wewe unamjibu vile. Niwaambie nani amenituma? Anamwambia. Sasa mimi usinitume mimi bwana, mtume mtu mwingine. Unajua mara ngapi amwambia Mungu niue? Mimi nikiwaambia watu Mungu ni mwema, mnasoma vibaya Biblia. Niue. Actually kuna manabii watatu walimwambia Musa, Elia na Yona. Na wote wameamka bado wako macho. Hakuna aliyedanja. Kama Mungu angekuwa anapenda kuwaua angemaliza wale kwanza. Lakini wakiamka hivi, wako macho sasa. Hivi sijafa kweli. Shida yako umejaa rehema sana. Okay, let's go back to righteous by faith. So even ukisoma Torati na manabii vizuri, you see righteousness of God. You see God is justifying men by their faith unto him, not their good deeds. This is not to nullify good deeds, my dear brothers and sisters. Good deeds are very important. Tutaviangalia umuhimu wake, si ndio eh? But they are not used to justify you before God. Si ndio eh? Kwa lazima tutenge maji na nini? Na mafuta. Kila kitu kikae mahali pake. Si ndio eh? When it's come to being justified by God, he uses our faith in him. In this context, our faith in Christ. Anasema hivi, imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya namna gani? Imani katika Yesu Kristo. Na mnatakiwa uelewe maana ya imani hapa, kama mnakumbuka. Imani maana yake, mnakumbuka vitu viwili. I put trust to somebody because of two things. Ya kwanza nini? Willingness and faithfulness to do. Si ndio? Ya pili nini? Ability or capacity to do. Which in the death and resurrection of Jesus we saw both. God is willing to save us because he gave the best. Maana sema ameenda umbali huu, atakosaje kutukirimia wokovu ndani yake, kutuhesabia haki ndani yake, kutusamehe dhambi ndani yake, ikiwa yuko alikuwa tayari kumwachilia kafa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini tukasema angekufa alafu asingefufuka is still a loss. Lakini alifufuka. Kufufuka maana yake nini? This is God capacity. He has victorious, he have triumphed up, nini? Kwenye nini? Juu ya nini? What destroys the man, which is sin. Ameshinda. Mshahara wa dhambi ni mauti, baada ya kubaki kaburini amefufuka.
Kwa angekufa bila kufufuka, tunasema Mungu anatupenda sana, alikuwa ana nia kutusaidia, lakini ameishia hapa. Kweli huyu mtu kwa kweli alikuwa anataka kuniokoa, lakini hata mwenyewe kumbe hajui kuogelea. Umeona eh? So God has what? Kuna wimbo, he is mighty to save. So he is mighty to save. He's not only willing to save. He's mighty to save. Kwa tunaona kwa kila mara ukisema faith in God, tunaangalia kazi aliyofanya katika Kristo. Usiondoe macho kwenye maeneo hayo, kufa na kufufuka kwake. Every time you mention faith in Jesus Christ, imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa wote waaminio. Watu gani? Waaminio, those who believe. Maana hakuna tofauti. Anasema there is no difference. Kwa nini anasema there is no difference? Kumbuka alikuwa anaongea na watu ambao wako aina ngapi? Mbili. The Gentiles and Jews. Kwa wote waaminio, whether you are a Gentile or a Jew. Sawa eh? Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Umeona sawa mstari eh? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wa mataifa na Wayahudi wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Nikasema neno neema ni watu tu wanaongezea ma definition mengi. The word neema pale neno la Kigiriki grace, na Kiingereza grace. Kigiriki ni charis. Charis maana yake rahisi kabisa ni a gift. Tukasema you don't work for a gift. The moment you call it a gift and you are working to get it, it's not a gift. Eh? Nasema, yani nataka Valentine niletee zawadi. Yani unapiga niletee zawadi yangu, zawadi yangu naletea. Wewe mwanamume mbona niletee zawadi yangu? That's not as you don't ask for a gift. A gift must inakuwa kwenye benevolence of a giver. Sio kama benevolence nimepatia pale. Inakuwa kwenye ya nani? Ya mtoaji. It is the giver. Si umeelewa lakini? Ni ule mtoaji amemconsider mpokeaji. Sawa eh? Lakini sasa Valentine usiletewe. Utadai. Unaweza mtu akadai kabisa zawadi yake. Krismasi zawadi yangu hujaniletea. Na unagombana kabisa. Umeona? Kwa ni gift, gift. Actually, zamani nilikuwa nacheka baada ya kuelewa tofauti ya gift na reward. Mmewahi kuona mtu amekuwa kwanza akapewa zawadi? Amekuwa kwanza akapewa zawadi. Is that a gift?
No.
No. Kama ingekuwa gift angepewa na alikuwa wa mwisho.
Very true. Very true.
Yeah. Sema, yani, I receive a lot of gifts. Why? Because I passed. Hilo summa cum laude. Hiyo hiyo. Amefaulu sana. Then kila mtu akampa zawadi. Akasema yani jamani, yani hongera sana. Yani umekuwa wa kwanza, hongera sana. Yani hizi ni zawadi zako, umejitahidi sana. Unakuta namba moja anapewa zawadi, anasema these are the gifts. No, you worked for them. Those are rewards. Those are what? Rewards. Sawa? A gift you don't deserve. You don't work for it. Si ndio eh? Inategemea nini? Upendo wa yule mtoaji, nia ya mtoaji. Okay, asema wote wanafanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki kwa neema yake, as God giving them, kwa njia ya ukombozi. You see ukombozi tena? Yeah, kwa njia ya ukombozi. Ukisikia ukombozi maana yake something was being given, but you are not the one giving, it is God katika Kristo Yesu. Hii ni dhabihu ya Yesu iliyotolewa, sacrifice of Jesus. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kusema tunakuwa justified by faith in the finished work of Jesus Christ. Tunahesabiwa haki kwa bure, bure. Umeona bure? Bure, freely Kiingereza, kwa imani, trusting him, si ndio eh? Katika kazi ya Yesu Kristo. Neno kuhesabiwa haki au justified kwa Kiswahili cha sasa hivi kinasumbua kidogo because not a common phrase mtaani. Sema, ukisema nimehesabiwa haki mtaani hamna mtu anakuelewa. Let me bring to the terms we use today. Okay, wangapi wamewahi kwenda kwenye kesi mahakamani? Pale mtu ambapo imeonekana hana kosa, anatangaziwa hana hatia. Hiyo ni Ndio maana ya Kiswahili cha zamani kuhesabiwa haki. To be justified. Actually, it's to be judged right. No guilt. Umeelewa sasa Kiingereza chake? No guilt. Kwa hiyo judge anasemaje? No guilt. Ile kitendo cha kutangaza kwamba huyu hana hatia inaitwa nini? Justification. The difference is watatumia vitu vingi kukujustify kwamba huna hatia. Lakini when it's come to God, the way he justified people is by faith in Christ. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, anybody who believes in Jesus Christ is justified before God. Maana yake Kiswahili, hana hatia mbele za Mungu. Sio kwa sababu alichokifanya mwenyewe, lakini kwa sababu he put his trust in Jesus Christ. Neno kuhesabiwa haki Kigiriki ni neno dikaio. D I K A I O O. D I K, dika, D K A, D K, D I K. Oh, Kimasai kidogo. Mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. D I K A, dika, I O O kama V O, I O O. Umeshaandika hiyo eh? Lenye maana ya kumtangaza mtu kuwa hana makosa. To pronounce or declare that a person is innocent. In this context, katika muktadha huo, anayetangaza kwamba Mungu hana, mtu hana hatia ni nani? Ni Mungu, sio mahakama ya hakimu mkazi. Sawa eh? Ili usije ukaenda umekamatwa baada ya kuiba, wanasema wajua mnataka kunifunga, mimi sina hatia mbele za Mungu, sio mbele za jaji mkuu, jaji wa mahakama ya mwanzo. In this context we are talking about what? A believer and God. Sawa eh? So, kwa jaji mkuu hapa ni nani? Ni Mungu. Anakuona wewe uliyemwamini Yesu Kristo kuwa asiye na hatia au asiye na makosa kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Now, it doesn't stay as simple as that. Actually, ni kwa sababu Yesu amechukua hatia yako. Sio tu anaisema kwa sababu anapenda kusema. Naomba nikuambie, Mungu huwa hapotezei dhambi. Is a righteous judge. Tofauti ni kwamba instead of God dealing with your sins upon your body, he dealt with your sin upon a man without sin. Umeelewa mpaka hapo? Badala ya Mungu kushughulika na dhambi zako juu yako, alishughulika ndani ya mtu mwingine. So niliwasomea ile inasema God does not condone sin. You remember that? You remember that? Naomba nisome tena, sije kawa umesahau. Repetition is the mother of learning. Now, because I said that time, I believe you wrote it, I'm going to read so quick. Okay? God does not condone sin. He does not compromise his standards. He doesn't ignore rebellion. He doesn't relax his demands. So, rather than God dismiss sin, he assumes responsibility and incredibly punishes himself in the body of Jesus Christ. Then he say, God's holiness therefore is honored. Our sins punished. We are redeemed. God does what we cannot do so that we can be what we dare not to dream. What is that? Perfect before him. Si ndio eh? So it is not like mtu mmoja alisema, sasa mbona kama Mungu anapotezea dhambi kama anatuhesabia haki bure? Tujiulize hapa wenyewe, amepotezea? It is somebody, okay, asingepotezea ulipe wewe mwenyewe. Jambo la kwanza, you don't qualify to pay for your sins. You are not so clean so that you can pay. Actually, mshahara wa dhambi ni mauti, utakuwa umeshakufa kwa sababu ya dhambi zako. Instead of you Going through the process of dealing with your sin and the penalty of your sin, it was imputed on somebody else. So that righteousness, justification to be imputed on you. To be imputed means they are put into your account. You didn't work for it. They are put into your account like paid. Paid. So a believer is seen in the eyes of God like he paid for his sin because he believed in the one who paid it. Sawa eh? Kwa mwamini anajiidentify kwa Kristo. Ndo maana kwenye nyaraka imejaa in him, in Christ. Si ndio eh? Because God doesn't look at you outside Christ. It's only we are sons of God in Christ. We are justified in Christ. We are beloved in Christ. Sawa eh? Si ndio? We are sanctified in Christ. It has to be in Christ. Si ndio? Tuko mpaka hapo eh? Twende kwenye Romans 4 mbele yake pale. Check about mzee wetu Abraham. Abrahamu anasemaje? Abraham anaambiwaje? Angalia, tuseme, nakumbuka, I want you to remind something. Unaposoma nyaraka, unasoma nyaraka zilizoandikwa kwa watu ambao waandishi wanajua wanasoma kitabu gani, Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? Kanisa la kwanza, usisahau hilo, halikuwa na Biblia kama ya kwetu, si ndio eh? Ni wakina Paulo, wakina Mathayo, wakina Luka ndo waliotuandikia upande huu. Wakati wanaandika hizi za upande huu walikuwa wanarifaa nini? Genesis to Malachi. So what they call scripture is not what? Matthew to Revelation. Hiyo usiogope kufikiri. It will guide you how you read the New Testament. Si ndio eh? Kwa hiyo anaposema basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu, they are talking in the perspective of what? Genesis. Kwa wanajua ya kwamba hawa watu wameshasoma Mwanzo 11, 12, 13, 20 na kule. Si ndio eh? Si ndio? Kwa akitaja hivi anajua mmeshasoma. Story tayari ziko kwenye nini? Kwenye vichwa vyenu. Basi tusemeje juu ya baba yetu Ibrahim kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Lakini akasemaje? Tindi, lakini si mbele za Mungu. Kwa hata akijisifia matendo yake, hawezi kumwambia Mungu nimejitahidi wanangu, niko vizuri, niko vizuri sasa. Umechemsha. Umechemsha. Juzi nisoma quote moja ya Charles Spurgeon. Alisema hivi, kama sio Charles Spurgeon ni Martin Luther. Alisema hivi, trying to earn God's grace by your own works or your own deeds is trying to please God with your sins. Yani the moment una ujasiri wa kumwambia Mungu nimejitahidi, nitazame, yani hapo hapo unamtukana. Lakini hakuna mambo Wakristo wanapenda kama Baba, kumbuka nilienda Umasaini nikahubiri Injili wiki 3, sasa naomba ufanye mpango. Na utatumia na mistari. Sababu there are many verses we take out of context. Azikumbuke sadaka zako zote, azitakabari hemani yake. Na mistari. The problem is we take many verses out of context. Hatusomi hata juu yake kuna nini. Praise Jesus. Sorry. Do you understand this? Anasema analo la kujisifia lakini si mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu ukimletea matendo yako, akipiga skrini moja tu anaona uchafu kama wote katikati ya matendo yako mema. Nimepozi kabisa unisikilize vizuri.
Do you know you can do good and you are doing sin? Hiyo hujaelewa. Yaani dada, najitahidi kujitunza mwenzangu. Alafu kwenye maombi, Mungu, nimejitunza miaka 17, naomba sasa unipe mume. Wewe unajitunza wakati unatukana kila siku. Kwani mbona mdomo pia hujatunza? Anapiga nyingine pale, piu, kapasua nyingine. Mbona mdomo hujatunza? Mbona unaongea ongea ovyo? Okay. Anyway, ngoja nitoe mfano. I give examples, don't worry. 1 Corinthians 13. Unajua pale kuna vitu vizito sana vimefanywa na wale watu. Anasemaje? Kama nikitoa mwili wangu niungue moto. Ni kitu kizito. That's actually hyperbole. Hyperbole is an exaggeration. Like, this is too much. Si ndio eh? Kama nikitoa mwili wangu niungue moto. Kama sina upendo. Alafu akapiga kingine, akasemaje? Kama nikitoa mali zangu zote nikawapa maskini. Are you not crediting me for that? Kama si kwa upendo ni kazi bure. Ngoja nikuulize. Do you think watu wote wanaotoa kwa maskini wanawapenda? Actually, watu wengi wanafanya self service. They are not thinking of them. They are thinking of not the needy. They are thinking of themselves. I have this story, a live story. I saw it. Mtu mmoja mwenye mpunga kidogo aliumwa. Sasa nikaenda kumcheki na nini. Nikawa nafundisha haki kwa imani. Kumbe wakati nafundisha haki kwa imani, I was touching something very important. Like, God does not need your work, your good deed to justify you. He need faith. Akamind kitandani. Akasema, kwa hiyo sadaka zangu zote nilizokuwa nawapa yatima, hawezi hata kukumbuka ili aniponye. Ngoja. Kwa issue ilikuwa sio kuwapenda yatima. Kwa unakuta yatima anapewa sabuni, unakuta yatima anapewa nguo, unafikiri anapendwa. Kumbe hapendwi. Mtu anafanya self service. Anatumia hiyo kumbribe nani? Mungu. Utajua mambo ya kiumana. Hawezi kusema God for your goodness and mercy. You no, they don't mention goodness and mercies of God. They put themselves forward. Look of what I've been doing. I've been supporting children. I've been giving tithes. I've been. God, look at my offering. Though you might be bad, just look at my goodness. That's practical sin. Because love will be sacrificed. I'm thinking of someone, not me. So can a person do good and he is sinning? Kwa Mungu anavyoangalia, anaangalia beyond what we see. Kanisani tunaweza kupigiwa makofi baada ya kutoa hela, lakini Mungu inawezekana akawa hajapiga makofi. Tutakubaliana? Inawezekana unawekewa thumbs up, Mungu ameweka thumbs down. Kama Mungu angekuwa like Facebook post. Wakati unafikiri Mungu amesubscribe, kumbe Mungu ame unsubscribe. Unafikiri Mungu ame like, hata kama YouTube haonyeshi dislike, kumbe Mungu amebonyeza dislike. And everybody is saying, what a Christian. What a Christian. Look at this. I'm going to give you another example. Luka 18. Alifanya mambo mazito sana. Mfarisayo. Luka 18. Justification by what? Faith. Luka 18. Unapata kitu cha kusaidia au unachanganyikiwa tu? Angalia hii parable ya Yesu. He gave a parable here. So from verse 9. Tutasoma mpaka 14. Imagine this person kanisani angeonekana Mkristo mzuri. Si ndio eh? Hakuna pastor angemkataa kwa ripoti hii unless ajue moyo wake. This is a good report. Let's read. Na inasemaje? Some Kiswahili Kiingereza. Okay. Anasemaje? Naye anasemaje? Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki. Wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Angalia anachosema. Two men, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Mungu nakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Anasemaje? Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Wakristo wangapi wanafunga mara mbili kwa juma? Labda wajitahidi Kwaresma. Na Kwaresma yenyewe hawafungi. Wanaacha tu kula. There's a difference between hunger strike and fasting. Kuacha kula na ufanye mambo ya imani yanayojenga roho yako, you are just hapo unafanya unapunguza, unafanyaje dieting. You are just doing dieting. If you are not praying. Sasa mtu amefunga lakini yuko busy Facebook. Umefunga nini sasa? Si bora tungegonga ugali wako hapa. You are not praying. Tuache. Twende hapa. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Anasema wow, makofi tafadhali. Mapato yake yote. Nafunga mara ngapi? Na mimi sio kama hawa wazinzi, maana yake haya mambo hana. Ndio maana hafanani nao, si ndio? Si ndio? Okay, anasemaje? Lakini mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Anasemaje? Nawaambia alishuka kwenda nyumbani kwake nani amehesabiwa haki kuliko yule, kwa kuwa kila ajikwezaye atadhiliwa na kila ajidhilie atakweza. Actually, neno be merciful unto me ni neno la Kigiriki hilaskomai. Hilaskomai imetokana na neno hilasterion. Sawa eh? Don't worry about that. Nitakufundisha. Nitakupa applications zote zenye hizo lugha. Hilasterion ni kiti cha rehema. Actually, kiti cha rehema walikuwa wananyunyiza nini? Dhabihu za wanyama, si damu ya dhabihu za wanyama, si ndio? Kwa basically hekaluni walikuwa wanachinja dhabihu. Kwa in fact hata kwa hekalu la Wayahudi ulikuwa huwezi kupeleka matendo yako. Kwa sababu when you go there, kwa kutumia hata lugha ya kivuli cha Agano la Kale, ukienda pale you submit what? An animal. Kama huna ng'ombe unapeleka kondoo au mbuzi. Kama huna mbuzi unapeleka nini? Njiwa. Kama huna njiwa unapeleka nini? Unga. Lakini usiende mikono mitupu. Hiyo ndio tulipotolea mstari unasema usiende mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Is not applicable to our context. Ukiwa hauna sadaka nenda kanisani. Kinachozungumzwa pale ni kwamba kwa sababu ukiingia hekaluni unatakiwa ujitakase, uwe na kitu cha kukurepresent before God. Walikuwa wanapeleka nini? Hivyo vitu. Sawa? Sasa kwa sababu hatusomi Agano la Kale vizuri, tunaambia watu usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Sasa kama sina hata kazi, sina hela, nini? Lete kiatu. Okay, but the context is very important. Okay. Tuko wapi? Kwa hiyo angalia, huyu alienda akisema be merciful. Hilaskomai, maana yake don't look at me, look at the sacrifice. Si ndio eh? Kumbuka hekaluni ni hekalu. Unajua hekalu eh? Mazingira ya hekalu kuna sehemu ya kuchinja wanyama. Na ulikuwa huwezi kwenda hekaluni kuwa justified kwa kwenda hivi hivi. You must carry something. Si ndio maana yake? Which is actually ina maana katika Agano Jipya we appear before God in Christ. Si ndio? Na ndio maana kuhani ulikuwa ukienda, walikuwa wakienda unapeleka mnyama, wakati wanakagua hawakukagui wewe. Ina maana kinachoangaliwa ili uwe justified sio wewe, ni kondoo. Kwa hiyo unaona wanaambiwa usilete mnyama mwenye mawaa. Wanamcheki, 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 anachukuliwa, unaambiwa nenda. Hawakucheki wewe. Ukimleta mnyama ambaye jicho moja limepasuka unamrudisha. Hata kama wewe macho yako mawili yamepasuka. Kwa sababu hatukagui wewe, tunakagua unachokileta. Simply, if God want to justify us, he want to look, are we in Christ or outside Christ? Ni sawa? Si ni sawa? So is a person in Christ justified before God? Yes, because he is in Christ, the perfect Lamb of God. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29.
Tuko hapo eh? Kwa tuende kwa Ibrahimu. Anasemaje? Warumi 4. Tuko mpaka hapo eh? Anasema maana tutaangalia tena Wayahudi kwa sababu Wayahudi wanajitihada sana. Tutacheki huko kwenye Warumi 10 baadaye. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alifanya nini? Alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Au maana yake Mungu akamwona yuko sawa mbele zake. Kwa sababu alifanya nini? Alimwamini Mungu. Lakini mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Inakuwa ni nini? Ni deni. Sababu he worked for it. Lakini mtu asiyefanya kazi, in this context is not talking about employment. Oh? Anazungumza nini? Jitihada za kumpendeza Mungu kwa matendo yako. Bali anamwamini yeye amhesabie haki asiyekuwa mtaua, au maana yake asiye na matendo mema. Imani yake mtu huyo inahesabiwa kwa nini? Haki, righteousness. Kwa lugha rahisi, ili mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu anatakiwa amwamini nani? Yesu Kristo. It is so simple. Warumi 3:25 hadi 26. 3:25 hadi 26. Anasemaje? Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Ambaye hapa ni nani? Yesu. Mungu amemweka awe nini? Upatanisho. Upatanisho maana yake nini? Kiingereza umetumia nini? Reconciliation. Because God does not reconcile. There is no man to man kwenye reconciliation kati ya Mungu na wanadamu. Reconciliation ni in Christ. Si ndio eh? Yeye ndiye amefanywa kama upatanisho. Now, hii pia ni lugha ya Leviticus. Japokuwa watu wengi wanapenda kusoma mambo ya Lawi. Hii ni mambo ya Lawi. Wanyama walikuwa wanatolewa kama nini? Sadaka ya upatanisho. Maana yake Mungu anamkubali mtu kupitia kitu kingine. Na kwa sababu Musa alikuwa anajaribu kupreach on something to come, God accept us because of Christ. That's very important. Apate kuonyesha haki yake. Haki ya nani? Yesu Kristo. Wakati huu ili awe nani? Mwenye haki. Hii ni resurrection effect. Yesu alifufuka kama mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye afanye nini? Amwaminie Yesu. Kwa anayehesabiwa haki ni mtu gani? Amwaminie Yesu. Sema amwaminie Yesu. Nikuulize, unamwamini Yesu? Umehesabiwa haki? Au bado unafikiria maybe tomorrow? Angalia kwenye Warumi 4:24 chini yake pale, Warumi 4:24 hadi 25. Roman 4:24 to 25. Nasemaje? Bali kwa ajili yetu sisi. Actually ukianza 23, Paul anazungumza kitu hapa kuhusiana na Abraham, Ibrahim na Sara. 4:23. Anasemaje? Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu. Kwa ajili ya nani? Yake tu. Wakina nani? Wakina Ibrahim na Sara. Si ndio eh? Kwa ajili yake tu. Ya, tu kwamba ilihesabiwa kwake. Anasemaje? Bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini nani? Yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika nini? Wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. He was delivered for our offenses and who was raised for our justification. Kwa hiyo justification is a product of his resurrection. Na vinakaa kabisa hapo vizuri. Justification is a product of his resurrection. Tuko mpaka hapo eh? Na hiyo tunaiona kwenye 2 Corinthians 5:21, Wakorintho wa pili 5:21. Hii na yenyewe ni lugha ya mambo ya Lawi. Si ndio eh? Nakumbuka eh? Yeah. Kwa hiyo msiogope kusoma mambo ya Lawi jamani. Hawa wanyama wanaochinjwa msiogope. Soma tu kama hadithi utaelewa baadaye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu wapi? Katika yeye, in him. Sawa eh? Kwa actually anasema Yesu hakufanya dhambi yoyote.
Lakini he literally alionekana criminal wakati hakuwa na crime yoyote. Wajua, I was reading this story ya Baraba na Yesu. Actually, that was an example of divine exchange. You know, Barabbas, though inawezekana hakumwamini Yesu baadaye, we don't know. Baraba, actually nilikuwa nacheka, nilikuwa na study tu ya majina. Baraba, Baraba. Unajua Baraba maana yake nini?
Son of someone.
Yeah, son of father. Baraba. Is Jesus the son of God? So one son in, another son out. Asema hatuwezi kumtoa huyu mpaka atoke mwingine. Kwa anatoka Baraba, anaingia Baraba. Neno bar ni kama Kimasai ole, ole melayeki, bin ndo bar. Bar Yesu. Hiyo ni bin pale. Si ndio eh? Actually that language Jews knew better. Wayahudi wanaelewa ya kwamba lazima kuwepo na substitution. Ndio maana aliomba apewe nini? Alafu walivyochagua wakamchagua muhuni aliyekubuhu ili Yesu aingie. Na mzee mzima Pilato akanawa mikono. Akasema huyu tunayemuingiza ndani hana hatia. Lakini Wayahudi wakasema tupe Baraba, tupe Baraba. Akaachiwa mhaini, akamatwe asiye na makosa. Practically, that's what happened in salvation. It is divine exchange. He took our position so that we can take his. Si ndio eh? Kwa ni kama Yesu anaenda kwa ajili yetu, alafu sisi tunaenda alipotokea. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Wayahudi wanaelewa hiyo vizuri, application ilikuwa inawatesa. Ndio maana Kayafa akasemaje? Ni Kayafa au ni nani? Alisema ilimpasa mtu afe kwa ajili ya watu wengine. A priest. So they know there is kind of exchange. They were not getting it. Shida ni kwamba they didn't expect Messiah aje namna hiyo. With that humbleness. Aje sumbua mjini. Alafu akaja like hori la ng'ombe. Hajazaliwa Masaki, kazaliwa Buza. Ikawakwaza. Ikafanya nini? Ikawakwazwa. So Jesus the Buzite we wanted. Akasema hata neno tu sema Yesu Kristo wa Nazareti. Hata hiyo Nazareti sio sifa nzuri. It's like kwa Wayahudi hiyo ni scandal. Yaani mtu atoke Nazareti awe mwokozi wetu. It was not sticking. So Yesu Kristo wa Nazareti. Nazareti sio sehemu ya heshima kwa Wayahudi. No. So it's a divine exchange. He really took the position ambayo watu kama wakina Baraba. So that's a figure of speech. Watu kama wakina Baraba walikuwa kwenye mazingira ambayo walitakiwa kuhukumiwa na kesi yao ilikuwa inanguruma na wanastahili hukumu. Historians wameandika historia ya Baraba. Baraba alikuwa ni mhaini. Unajua mhaini? Kiswahili nini? Kiingereza? A criminal, yule ambaye anataka kuipindua nchi. Ni mtu aliyekuwa anaendesha vagi. Umeelewa vagi? Ni mtu ambaye anaweza kuendesha riots. Umeona?
Oh, trees.
Eh? Yeah. Ametolewa mzee. Katoka na upara lake pale na panki amenyoa. The yeah man. Wamemweka ndani mjinga yule. Mimi natoka. Yeah? You know man. I learned something through that. Unajua there is no amount of yani nobody can be so bad that the mercy of God cannot reach. Kwa sababu that's what we see in the death of Jesus. Lakini pia there is no person who can be so good to deserve God's grace. Sio kama unaelewa?
Hakuna mtu aliye mbaya sana kiasi kwamba rehema za Mungu haziwezi kumfikia, na hakuna mtu aliyemwema sana ambaye atastahili neema ya Mungu. Kwa wote tunakutana kwenye mahali panapoitwa nini? By his grace and mercy. Hakuna. Mtu mmoja nilikuwa kwa mfano yule dada ambaye anajiuza, anacheza club. Hata mimi wewe unamjibuje? Yeah, you also. Wakristo wakienda uinjilisti wakakuta mtu anajiuza, wanabadilisha tone. No, anahesabiwa haki bure pia. Usibadilishe tone. Mfundishe alichokifanya Yesu. Unaenda unakuta unaongea na mtu ghafla, unajua mimi ni shoga. Anasema, ha? Hey, Sodoma na Gomora iliungua. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Usibadilishe notes. Sio kama unaelewa eh? It is the same message that saves all. Kwa hiyo nikimkuta mtu kama Cornelius, the guy who give the best sadaka, who give alms to people, anatoa sadaka huku, anaomba kila siku, lakini hajamwamini Yesu, namwambia kwa kumwamini Yesu Kristo unasamehewa dhambi zako. That nani? Cornelius. When I go to the harlot, si ndio eh? I preach the same message. You need to believe in Jesus Christ to be forgiven, to be justified. Don't ever change. You can destroy those people wasipokee neema ya Mungu. Kwa sababu kwenye nini? You are twisting the message according to their condition. There is no condition the message of God cannot deal with. Ukiongea na Obama, ongea na Osama the same way. Oh, those vina zimetoka wapi? Si kama unaelewa eh? The message you give to Obama is the same message you give to Osama. I'm not saying Osama is better. I'm just putting vina na mizani hapa. Si kama unaelewa eh? Though watu wanatakiwa kufanya nini? Kuhesabiwa haki kwa imani. Ninakwambia, oh, no. Mtumishi wa Mungu, don't change the tonality. Ongea kawaida. Si ndio eh? The power is not in your volume. The power is in the sacrifice. Sawa eh? Kwa hiyo usifikiri ukikoroma ndo dhambi watu wanaokolewa dhambi. Alafu kama una mpango wa kutishia watu. Hallelujah. Do you get this? It is that substitutionary effect that saves men. Sio kama unaelewa eh? So we are justified not because we did something good, because we trusted what good that he did. Alichokifanya. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu. Alifanya nini? Alitolewa kwa sababu ya makosa yangu. Alifufuliwa kunitangazia haki ya kwamba as long as I'm living, I'm alive, I'm risen, guy, you are justified. You are innocent because of what he did. Sio kama unaelewa watumishi wa Mungu. This is very important. This is very important. This is very important. Mimi nashangaaga sana Wakristo wakikuta mtu wakasikia jirani kuna kahaba wanaojiuza hapo, wanataka kupanga kuhama. Hii giza linaogopa, nuru inaogopa giza limetoka wapi? Mambo ya kizamani kabisa. Si asante Yesu nini? Kondoo kaja karibu, au sio? Lakini Wakristo kwa sababu ni sin conscious, na sin consciousness inawafanya Wakristo wawe weak. Kwa sababu that is the good mess. And the moment the sinner came across, that's a good thing. Sasa tunawakwepa. Ukiambia leo tunaenda kuwafikia wadada poa. Sasa mwenzangu. Kwa nini? Sisi wenyewe tunaogopa kuwa affected, hatuoni tukiaffect. Sababu sisi wenyewe we living in sin conscious. We don't trust ourselves. We don't trust what we have received. Hatuamini kama na roho wa Mungu. Kwa sababu we are robbed off it every time we pray, every time we hear the messages. Zinatunyang'anya tu asili yetu katika Kristo. Kwa hiyo tunaishi kama watu ambao tunaogopa, we are victim, not victors. Tukisikia kitu kinachoweza kutucontaminate, we say, hey, sogea. Unajua kwa nini makahaba alikuwa anamwendea Yesu? Kwa sababu he was the Mwenye dawa yake. Na ndo maana aliwaambiaje wengi, umesamehewa dhambi zako. Yesu alijua the forgiveness of sin is power. Ndo maana he forgave even before they asked. Go and read your Bible. There is no place Jesus told anybody, ask me to forgive you. Oh, nenda kaangalia sehemu yote amesema umesamehewa dhambi zako. Hakuna aliyemuomba kati ya wote waliowaambia. Okay, when yule ambaye alikuwa mgonjwa alipoenda pale yuko amebebwa, Yesu akamwambiaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hajamuombea hata apone. He did not raise his hand. Wakasema anakufuru huyu. Why? Because forgiveness of sin is a power of God. Yule mwanamke aliyekuwa anamfuta na nywele zake alimwambiaje? Umesamehewa dhambi zako. Yule aliyekamatwa akapelekwa kwenye Yohana 8, amekamatwa live in the scene. Ila mwanaume sijui amempeleka kwa Wayahudi nao bwana. Alafu akamleta kwa Yesu pale. Alimwambiaje? Hata mimi sikuhukumu. Si ndio? Siko muelewa eh? So the gift of no condemnation is in Christ Jesus. So if Jesus doesn't commend, he does what? He justifies. Sio kama unaelewa eh? And justification is the power of God. It changes people. Watu wengi hawaelewi. When you tell people what God has done, it empowers them. It empowers them. You are not giving them a license to sin. You are empowering them to walk above sin. Leo nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na pastor mmoja ambaye tuna safari tunaenda Nigeria wawili kwenye conference. Then I talked to him. I talked about the class I had with nani, with mwanafunzi wetu mmoja hapa. Then wakati tunaongea nikamwambia, ndugu yangu, naona kama nimevamiwa. Sasa kwa nini? I was not like this. Sasa ni nini? Sasa mimi nakaa namfundisha mtu mmoja ana kwa ana. Sasa this message destroyed everything about the way I used to be. I was so stupid. Mimi niongee na watu wachache kama ninyi. You know nilikuwa naitwa nani? Apostle of money. It is this message that delivered me from ignorance. That moment ukiniita na kuuliza mko wangapi? Apostle, niko mko wangapi? Naweza kwanza kwa hiyo tiketi ya ndio mimi si unajua ukiwa juu ya ndege ndo unawaza vizuri. Jinga sana. I was so stupid. Like nikiangalia watu eti nakaa naenda namshuhudia mtu mmoja. Tunakaa namuuliza, tuchambue huu mstari. That can only be power of God. Sasa kuna watu wakienda kwenye hizo level wanapataga shida kurudi. Sio kama mnaelewa eh? They struggle. Kanisani wataenda uinjilisti, yeye haendi. Hawezi kuwa kiongozi wa seli. But in our local church, I'm a cell leader. I teach two people. I teach families. Apostles of nowadays, akaa anafundisha watu watatu, apostle. With his apostolic anointing. Just bring, yani ni kama vile kuchafua mafuta ya mtume. I'm telling you, the only thing that can deliver you from that madness is the true message of Christ. I check myself, I say, no, something must, kuna kitu kimenigonga. I cannot be broken to this level. Kwa kweli nitegemea nianguke, ila sikufika hapa. You are preaching a single person. So I know I'm still growing. A lot of things are still changing in me. But I'm telling you, the fact that I can teach two people, one person, kumshuhudia mtu mmoja na kwenda naye hatua kwa hatua na kusoma ripoti yake na kuendelea kumsaidia, it has to be the power of God at work. It has to be what? The power of God at work. Hata mke wangu akinitazamaga anasema, umekuaje wewe? Yaani nilikuwa mtu wa ambush, yaani ukaa tu umepaki gari mbele yangu, wewe mambo yako. Sasa ngoja ngoja atatoka tu. Sasa alafu I did not even detect the changes. Ndio maana nikasema nimejishtukia leo. Nikamwambia, mwanangu, kwa nini kimenipata? It changes. It doesn't give people license to sin. No, it bring them to the level they can walk on the earth like Christ. Yesu alikuwa anaweza akaenda kwenye nyumba moja akahubiri. God in the flesh anamhubiria mtu mmoja. Anakaa kisimani na mwanamke mmoja. Who am I? Mtu mmoja anakaa anapiga sermon, mnachambua.
Nachambua ibada bila muziki. Hallelujah. Imagine unachambua ibada bila muziki. Sema waabudu halisi imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mama anasema yeah. Anapiga kabisa na neno la maarifa. Najua hata watano ulionao sio wa kwako, hata neno la maarifa linatembea hapa. Na wako wangapi? Wawili. Sisi mitume wa leo, we feel anointing when we are 300 people. Noma sana. Unaweza kusema Yesu rudi haraka. Lakini tunaendelea kazi. Hallelujah. Umeelewa eh? Kwa it is when you understand what God has done. Unajua siku hizi kidogo nimekuwa strong. When I preach this message, I used to cry. Kwa hiyo naonekana tu niko Morani analia. This thing is powerful. Don't let any person lie to you. It will change. Okay, I tell you, hata kama huoni changes, just continue to observe. Listen to it prayerfully. Si ndio eh? Listen to it prayerfully. Nakwambia those characters will bow down. Na huwezi kudetect which one left you when. That fear of demons will go away. Sio kama umeelewa eh? That sin that keep tempting you will dry off. Utaona kiu imeenda wapi hii? Huu ujinga nimewacha lini? Unajua you are just walking like a new creature in this world. Kuna vitu ambavyo they used to matter, they stop mattering. Why? Because the message of the cross of Jesus Christ, every time they get in you, it keep arrange your thoughts and it arrange your life. It works. Don't let anybody lie to you. Oh, they are giving license. They are giving license. I'm telling you, you don't need license to sin. You were sinning before license. Nani amekwambia anayehubiri legalism hawazini kanisani makanisa mwao? Hizo mimba anazowatenga kila siku anatoa wapi? Wanawatengaje kama wanafundisha neema ya Mungu? Umeelewa eh? Adamu na Hawa walipewa neema gani? You see, it's the power. Sema power of God. The gospel is the power of God. Na amesema kwenye Roman 1:16 ambaye amefundisha nini? Righteousness. He called it the gospel, which is the power of God. The doctrine of justification by faith. It's the power of God. Hallelujah. Kwa sababu if you keep talking about what God has done, what God has done, what God has done, it destroys what man can do. It gives God a position to do his thing. It brings you to the level of total surrender. And it is total surrender where the power of God flow wonderfully. Nguvu ya Mungu haitaki kiburi. Nguvu ya Mungu inataki mtu aliyenyanyua mikono, aliyesema I cannot by my own power, I just need your power. That's where the power really flows. Kwenye jitihada, wewe ndo unayetembea, wewe ndo unayejitahidi. Do you get that? Do you get that? So it's very important. Paulo anaandikaje kwenye Warumi 2:22? Anasemaje? Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna nini tofauti. Paulo huyo huyo ambaye alikuwa ni Myahudi wa Wayahudi, Mwebrania wa Waebrania, the man who know the details of the law, anasemaje? Wafilipi 3:9. Philippians 3:9. This is very powerful. Anasemaje? Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa nini? Kwa sheria. Anasema nisiwe na hiyo. Do you know vile vitu ambavyo Paulo actually alikuwa ananiita mavi ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hizo jitihada zake alizokuwa nazo before he received the message of Christ. Actually, neno mavi pale is not literal, ni figurative. He actually saying I don't consider them important anymore. Sawa eh? Si sawa eh? Asemaje? Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu. Naomba nikwambie, haki inayotoka kwa Mungu ni haki kwa imani katika Kristo. Haki ya sheria sio haki ya Mungu, ni haki ambayo mwanadamu anajitahidi. Angalia kwenye Warumi 10. Some haraka hiyo Warumi 10, then we finish here tonight. Warumi 10. This is Roman, eh? Tunasoma Romans kitabu cha ukikaa na Roman tu vizuri unaiona haki vizuri. Angalia, talking about Jews, Waisraeli. Anasemaje? Ndugu zangu, 10:1.
Tutasoma mpaka 5 au mpaka 6 maybe kama muda wetu utaruhusu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, sema nitakayo sana, na dua yangu ni mwombayo Mungu kwa ajili yao ili waokolewe. Anasema Waisraeli waokolewe. Actually, Kiswahili imeandika kwa ajili yao. Kiingereza imeandika, brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Shida yao ni nini? Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Kumbe mtu anaweza akawa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini he is misstepping. He is doing a mistake. Lakini si katika maarifa. Okay. Kwa hiyo wana maarifa. Hii maarifa kwenye context maana yake they are missing a certain kind of knowledge. Sawa eh? Ameelezea kwenye the following verse. Anasemaje? Kwa maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu. Tumesema haki ya Mungu ni ile inapatikana kwa nini? Kwa imani, sio haki inapatikana kwa sheria. Anasemaje? Ikiwa hawaijui haki ya Mungu, alafu anasemaje? Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa huwezi kuwa na zote. Ukijitia chini ya haki ya Mungu, una abandon haki patikanayo kwa jitihada au kwa sheria. Tuko mpaka hapo eh? Ehe. Asemaje? Asema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kila aaminie ahesabiwe haki. Sema aaminie. Kwa haki ya kuhesabiwa bure inatokana na kuamini katika kazi ya Yesu Kristo. Naomba nisome mstari wa 5. Moses wrote both. Aliandika haki kwa sheria na haki kwa imani. Amesema haki kwa sheria ni haki ya kujitafutia mwenyewe. Mungu hahusiki. Ni wewe mwenyewe, you are working your nose off and your tooth on. Sawa eh? Sawa, unaweza kuongezea pia and your hand off. Okay, anasema kwa maana 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki tokayo kwa sheria. Si ndio? Now listen how this work. Kama unaweza kukaa. Anasemaje? Mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Is God there? No, it is man against man. Me, I and myself. Wote watatu kwa umoja. You are walking alone to get what you want, which is you are actually saying, God, kaa pembeni, mimi nitajipambania. Utajipambania. And you find Christian putting this even in songs. Kujipambania. Mbinguni sio lele mama, tujitahidi. Mbingu huendi. Kwa kujitahidi. Niko hapa kukuambia huendi. Usijitahidi kupambana, bora ulale. Huendi. You can't walk your way to heaven. You can't. Tunaelewana eh? The moment you try to work, you are saying you did not do well. Oh. Unapojitahidi kufanya, maana yake ili upate, maana yake unasema hukunipa au hujafanya vizuri. Angalia, afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. There's no God though. It's just if you want to be blessed, do something. If you miss, you be cursed. So it's either you ndo maana all who are under the law are in under the curse. So practically no man can be justified in the law. Kwa maana yake kujitahidi tu kukaa chini ya sheria, maana yake umejisajili kwenye waliolaaniwa. Hiyo ndo njia rahisi ya kujisajili. Hauna haja ya kupiga simu ujiandikishe Freemason. Tayari umejisajili kwa waliolaaniwa because you don't believe on what God has done in Christ. You are working your way out. You are trying to prove the point to God who cannot be influenced. Mungu anataka umwamini. Watu wanasema hapana, kuna namna. Bwana asifiwe. Wanasema amini tu. Unasema eh? Hey, sio kimchezo mchezo, sio kirahisi sana. Bwana asifiwe.
That's very important. Angalia anasemaje? Lakini okay, angalia 7 6 6. Anasemaje? Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. See what this says. Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini. Were you involved? Incarnation. Jesus coming down. Did you work it? Kaa vizuri, si ndio eh? Unaona haki ipatikanayo kwa imani inakwambia, did you do this? Useme, no, I didn't do. So who was doing? It is the power of God at work. So unajua incarnation is power of God, eh? Sababu God having a body is a miracle. Si ndio? Sawa. Not only that. Ehe, asemaje? Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Angalia, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu, resurrection. So he say, if you do not do anything to incarnate Jesus, you did not do anything to raise Jesus from the death, please stop playing around. Umeona inavyosema eh? Hapa namalizia kusemaje? Aha, lakini lanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako. Maana yake it is not what you work, it is just confess what he did. Karibu katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirio. Alafu anasemaje? Mstari tunaopendaga kunukuu, hatujui ilipotoka, imeanzia kule juu. Kwa maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana yake you say, see what God has done. He actually incarnated. He came and died in my position for my sin. And eventually he rose from the dead. I accept that. Ninakiri hili, homologeo. I am with one speech with God. What God says he has came to do, I take it 100% as the reality. I add nothing. That is righteousness by faith. It tells you, don't say who did what. Just receive. Ni rahisi kwa sababu ya urahisi wake watu wengi wanastumble. Watu wengi wanastumble. Praise Jesus. Sasa kumshukuru Mungu leo. Kwa hiyo Paulo mwenyewe kwenye Wakorintho wa kwanza 1:3 anasemaje? Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo. Katika nani? Kristo aliyefanywa kuwa hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Kristo ndo haki yetu. Kristo ndo nini? Haki yetu. Haleluya. Kristo ndo haki yetu. Tunaweza kumshukuru Mungu. Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity again to learn. Tunashukuru kwa sababu ya wingi wa neema yako, kwa kutupenda namna hii na kufanya jambo zuri ambalo hakuna mwanadamu ambaye ange pay through, angestahili. Lakini tunaiona wingi wa neema yako na rehema zako zilizofunuliwa katika kufa na kufufuka Yesu Kristo. Hivyo tunakiri ya kwamba sio kwa jitihada zetu. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya ya make sense kwenye fahamu zetu, kwa namna ya kwamba we can live them by also preach it, kwa namna ya kwamba tunaweza kuwasaidia wengine pia waelewe kadri ambavyo tunajengwa na kuimarishwa katika haya, katika jina la Yesu. Hapa kuwa na wiki ya kutafakari haya ambayo tumeyasikia leo na kuendelea kusikiza na kusikiliza na kutazama. Tunajengwa kabisa na kuimarishwa ili mwisho wa siku ufunuo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo uflood fahamu zetu na kuondoa kila giza la ufahamu wa jitihada za mwanadamu ambao umetukalia kwa sababu mambo mengi tuliyoyasikia au tunayofanya kama binadamu, katika jina la Yesu. Hata mtu anayesikiliza na anayetazama ajengwe katika haya na kuona ya kwamba nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo ziko ndani yake, zimekuisha roho yake, maana aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Amen. Amebarikiwa sana.